Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Karibu sana kwenye channel hii ambayo inazungumza mambo mazuri matamu ya maana ya kujenga maisha yako na kukubadilisha katika maeneo matano: familia, malezi, ndoa, mahusiano, maendeleo binafsi, personal development. Huja kuwepo katika familia hii kwa muda mrefu, ndio kwanza umeona video hii kwa mara ya kwanza, au kama bado hujajiunga na familia hii, kuna kitufe kimeandikwa subscribe chekundu, kibonyeze kile kitufe, kitabadilika rangi. Alafu kiangalie kile chenye kengele, kibonyeze na hicho. Maana yake tutakuwa tunakupa notification wakati tuna upload materials mpya, na utakwenda moja kwa moja kuiangalia. Naomba nikukaribishe katika familia ya watu ambao wanatamani kubadilika. Leo nitazungumza topic ambayo ni inaendana na topic ambayo nimewahi kuzungumza hapa kuhusu changamoto zilizoko kwenye ndoa mnapokuwa mna umri wa miaka 40 mpaka 65, na kile kipindi nikasema kinaitwa Middle Age Crisis. Nikakupa introduction nzuri ya namna Mungu alivyotuumba, tunavyobadilika badilika na tunavyofika kwenye kila baada ya kikomo cha umri fulani, kuna mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Haya mabadiliko yanaweza kuwa na advantage na mengine yanaweza kuwa na changamoto. Sasa kwenye middle age crisis, kwenye middle age ambako ni 40 mpaka 65 miaka, kuna mambo mengi yanaweza yakaendelea ambayo yanaweza kuathiri ndoa. Na leo naweza nazungumza hususan changamoto za umri huu kwenye ndoa. Changamoto ya kwanza ambayo nimekwambia topic ni fursa za furaha. Zile changamoto zinaleta changamoto ambazo kidogo zina ukakasi, na nikakwambia kuna changamoto na kuna fursa. Ni wewe kuamua unataka kufocus wapi, kwenye changamoto au kwenye fursa. Leo naomba nikufundishe kuhusu fursa za furaha, fursa za kutake advantage, fursa za furaha ya ndoa mnapokuwa kwenye umri wa miaka 40 mpaka 65. Fursa za furaha ya ndoa mnapokuwa kwenye umri wa miaka 40 mpaka 75. Kwenye zile challenges zote nilizozungumza ni halisia, lakini pia unaweza ukaangalia upande wa pili, ukaangalia fursa. Jambo la kwanza au fursa ya kwanza, mnakuwa na muda wa uhuru zaidi mnapokuwa pamoja. Kwa nini? Ule muda wa kuwa na watoto, zile interruptions za watoto, zile majukumu ya malezi yanakuwa yamekwisha. Watoto wameondoka wote. In fact, kwenye ndoa yangu sasa hivi kabaki mtoto mmoja ambaye ndo anaamka, tunampikia chai, anaenda shule, anawahi asubuhi, lakini karibuni anaondoka, anaenda boarding. Sasa nitakuwa mimi na Miriam. I can't wait. I am so longing for that time. Oh, tunaweza kwenda hotelini tunapotaka, tunaweza kwenda kwenye restaurant muda tunaotaka, tunaweza tukaamua kulala nje ya nyumbani, tuko wawili. I am longing for that time. I can't wait. Sasa kwenye middle age mnakuwa na uhuru kwa sababu malezi imeisha, watoto wameisha, mambo ya kusema kwamba yupo tutafanya usiku atakaa na nani, tunasafiri atabaki na nani, hayapo, kwa sababu mna uwezo wa kuwa na maisha mazuri pekee na uhuru zaidi, kwa sababu mko wenyewe na mna uhuru wa kuwa ninyi pamoja. Kama mlikuwa mna magomvi, basi hapa ndipo mnaweza mkanyongana. Nenda kule kwenye changamoto utaziona vizuri. Fursa ya pili, kuongezeka kwa mahaba. Sasa hii inajenga kwenye ile ya kwanza. Uhuru unapokuwa mkubwa, maana yake mahaba, mapenzi, kujaliana kunaongezeka. Sasa mna uhuru wa kuwa sebuleni hata kama mkitaka bila nguo. Mna uhuru wa kulala mnavyotaka kama mmejiajiri. Hakuna kusema ngoja niamke saa 10 nipike chai ya mtoto na kwenda shule. Muda huu sasa hivi mnatumia zaidi kwa mahaba. Mnaweza kwenda honeymoon mnayotaka ninyi wenyewe, mkiamua kuita fungate nyingine. Mnaweza kwenda holiday muda mnaotaka nyie. Mnaweza kwenda, mnakuwa mahaba, uhuru. Kwa nini? Muda upo, majukumu yameshapungua, kipato chenu hakiendi tena kwenye ada na kwenye kingine mambo mengine, kwa sababu mnaweza mkakitumia pia kwenye kuinvest kwenye penzi lenu nyie. Matumizi ni yameshapungua machache, sio mambo mengi, kwa sababu ada na nini zimeshapungua pungua, watu wameshaanza wengine watoto wengine wameanza kuoana na nini, kwa hiyo wamemaliza shule na wana kazi zao. Tena wengine wameanza mpaka na nyinyi kuwatumia allowances.
Kwa mna muda mzuri. Wataalamu wamefanya tafiti wakaita hichi kipindi a second honeymoon. Yaani ndio muda kwa mara ya kwanza mnaanza kurudi tena kuwa peke yenu kama tu mlivyotoka honeymoon, mnakuwa wawili. Second honeymoon. Na fursa ya tatu na ya mwisho, kunawiri upya kwa familia. Familia katika wakati huu inanawiri upya. Kumbuka kule kwenye changamoto nilisema kwenye middle age crisis kuna kuwa na kipindi ambacho mnaanza kuwa na huzuni huzuni kwa sababu wazazi wamezeeka, mnawatunza, mnawasafirisha India, mnarudi hapa, mna madaktari wao, mara nyingine wazazi wamefariki na nini. Lakini pamoja na vipindi hivyo vinapokuja kuisha, wazee labda wamefariki au wameanza kupatapata nafuu na nini, mnakutana na kunawiri upya kwa mahusiano yenu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wenu wanaanza kuoa, kwa hiyo mnaanza kupata wakwe. Watoto wenu wa kike wanaanza kuolewa, mnaanza kupata wakwe wa kiume. Watoto wenu wanapooa na kuolewa wanaanza kupata wajukuu, watoto wao wajukuu wanaanza kuja. Kuna mtu mmoja akaniambia, Chris, I can't wait, mtoto wangu wa kike ni mjamzito, nasubiri sana kumshika mjukuu wangu, mimi nakuwa babu. Yani the guy was very excited. Kwa nini? Ni fursa, anaanza kuona familia inanawiri, watu wanakuja wapya wanaoendeleza majina yangu. Hapo ndio babu anaanza kusema, sasa huyu mtoto ataitwa jina langu, ataitwa Mauki Junior, ataitwa Chris Junior. Kwa nini wazazi wanakuwa na shamra shamra? Kwa sababu fursa ya kunawiri upya kwa familia. Hizi ni fursa tatu zinazotokea kwa wanandoa wengi wanapokuwa na umri kati ya miaka 40 mpaka 65, tunaita middle age. Kwa hiyo ni uamuzi wako kuchagua kufocus kwenye crisis na changamoto au kufocus kwenye fursa, na kushauri focus kwenye fursa. Watu wengi wameniuliza kuhusu vitabu nilivyoviandika, na kitabu cha kwanza kinaitwa Stress. Unaweza ukakipata kwa kupiga namba 0769 112 116, 0769 112 116. Na kama unasahau namba hizi zinapita hapa chini vile vile utaweza kukupata kitabu changu kingine kipya kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Najiandaa kwa Ndoa, kwa wale watu ambao either wameoana wako less than miaka 5 ya ndoa au hawajaoana lakini wanatamani kuingia kwenye ndoa. Na kama una watoto basi malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Vitabu hivi unavipata mkononi mwako ndani ya masaa 24 kila kona ya Tanzania kwa bei nafuu. Naitwa Dr. Chris Mauki.